Kila jambo lina gharama zake. Wakati mwingine ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji kujinyima kula vizuri, ingawa una hela. Hata kuvaa unajinyima kama una hela. Kwa nini? Kwa sababu una malengo yako. Na vile vile ufalme wa Mungu, ili uweze kufanikiwa lazima ujitoe kwamba nimeingia. Kwa moyo ni lazima ufanye maamuzi. Kama hujafanya maamuzi, kila siku utakuwa na lugha za kujitetea. Jamaa mmoja hakufanya maamuzi, akataka kuingia angeni, asema Yesu, nataka kuingia, nikiingia nitaka kuingia ufalme wa Mungu, nifanyeje? Yesu akamtazama, wewe unazungumza mambinguni, ya duniani unayaweza wewe? Akamwambia, kwani unazijua amri? Akasema nazijua. Kazitaja. Mimi Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine. Kaeleza. Biblia inasema akamkazia macho. Maana yake akampenda. Maana yake akamkubali. Alafu akasema imebaki kitu kimoja, So nataka kuingia mbinguni, imebaki kitu kimoja tu. Kauze mali ulionayo. Jamaa akasema, mali tena? Akakunja uso akaondoka. Nini? Ugumu wake haukuwa kwenye ile amri. Ni kwa sababu hakujitoa kikamilifu. Mtu akijitoa kikamilifu atakuwa tayari kujifunza neno la Mungu bila kuchagua. Huyu alikubaliana na mambo fulani, lakini unaposikia katoe mali zako, mtihani mgumu. Na ndivyo wengi wanasema wameokoka, lakini kuna baadhi ya mambo wanasema hili hapana. Kwa namna hiyo hauwezi kukua kiroho. Ili kukua kiroho lazima ukubali nimeokoka, Biblia inatupa mfano wa watu wa Israeli walipokuwa wanaenda Misri. Mungu alimpa Musa maelekezo ya kufanya, lakini Waisraeli si kwamba wote walikubali kuyachukua kila neno ambalo Mungu alisema kwao. Wakaanza kuchagua baadhi ya mambo. Hatikafika Mungu akamwambia Musa, Musa, hawa watu hawataingia nchi ile, maana wote wanaonekana wanachagua, lakini katikati yenu nimeona watu wawili ambao hawa hawachagui, wamehakikisha kuchukua kila neno langu, hao ndio watakaoingia. Cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35 na 36 anasema hakika hao wote hawataingia, lakini Kalebu na Joshua hawa ndio wataiona ile nchi, kwa sababu huyu Kalebu amemtii Bwana kwa kila neno. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35 na 36.
Hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa kwa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo uzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno.
Kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila. Sasa kuna baadhi ya watu ukiwaambia neno wanasema unajua sisi hii kanisani kwetu hayupo. Wanangu, huyu Mungu tunayekwenda mbele zake, yeye hajui, hana cha kusema, hujui. Ndio maana hata kama hujawahi kufundishwa somo, daima Mungu alichoweka ndani utajikuta lile jambo unaogopa kufanya. Maana Mungu kuna sheria ya Mungu iko ndani yako hata juu ya kile ambacho hujawahi kusikia kwa masikio ya nyama. Kwa hiyo Mungu hata wahukumu watu kwa sababu hawakusikia neno. Kila aliyesikia, kila aliyeko duniani atahukumiwa kwa sababu neno lililowekwa ni kwa watu wote. Biblia sio kwa ajili ya dhehebu fulani, ni kwa watu wote. Walawi sura 5 mstari 17. Ikiwa mtu akafanya jambo na hakujua kwamba jambo hilo analofanya ni dhambi, anasema bado ana hatia. Kwa hiyo wewe kukaa mahali ambapo wanafundisha kidogo, kutengeneza kama ndiyo msaada wa kukwepa hukumu ya Mungu ni kwa wanadamu wote. Na ili wewe kuwa kiroho, basi jifunze kila neno ikusaidie kuerevuka kupanda.
Mstari wa 17. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo.
Japokuwa hakuya ni mwenye hatia
Jua vivyo.
Mmeliona jamani? Kwa kukwepa kuhudhuria semina, kukwepa kuhudhuria ibada, Kunakupa nafasi mbaya wewe juu ya baadaye yako.